Anaitwa Diamond Platnumz, yuko na mrembo anaitwa Zuhura. Hapo wataalamu wanasema kama inauma fanya kuichomoa. Diamond Platnumz na Zuchu wamemake headline sana kwa mavazi aliyoyavaa. Nafikiri hii ilikuwa ni huu usiku wa send off ya mtoto wa Mkubwa Fella. Wanaenda pia kupata elimu ya send off kama hivi, namna ambavyo watu wanaoana like that. Mara ya mwisho nilizungumza pia nikasema itafikia time Diamond Platnumz atakuwa anaalikwa kwenye harusi, send off kama hivi, na vitu vyovyote vinavyohusu watu kuoana kama alivyoenda kwa Haji Sunday Manara El Bugatti, halafu ataacha kuenda. Kwa nini nilisema hivyo? Kwa sababu kila akienda watu wanasema the next one tunataka uwe wewe. Yaani hebu jiulize hata ungekuwa wewe. Yaani kila unapohudhuria kwenye harusi, sherehe, wajumbe wanasema, wale wajumbe wanasema bana tunataka anayefuata kuoa uwe wewe. Si utaacha kwenda eti eh? Mimi nakumbuka mara mwisho Diamond Platnumz alihudhuria kwenye harusi ya El Bugatti pale na Zailisa, halafu akaambiwa kwamba the next one inabidi awe yeye. Hata alivyoenda kwenye harusi, kwenye kuoana kwa mdogo wake, dada yake Esma Platnumz, aliambiwa kwamba the next one inabidi awe yeye. Sasa nawaza kama huyu mwanayetu kuna muda ataacha kuhudhuria hizi sherehe kwa sababu hizi tabia mnazomwambia anayefuata awe yeye. Yaani kwa nini awe yeye kila akihudhuria kwenye sherehe? Yaani hivyo inawezekana vipi? Yaani ukihudhuria shughuli unatakiwa unayefuata uwe wewe. Hii ina sound kweli? Basa bana, mimi nikujuze tu kwamba since hili penzi lilitangazwa kwamba limevunjika, sasa hivi ndio limerudi kwa kasi sana. Umeona hizi white color ambazo wamezivalia Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Wabongo wengi mmependezwa na alivyovaa Zuchu pamoja na Simba lake, Simba la Madangote. Mnasema da, Zuchu kapendezea kweli kweli. Nimegundua unafiki bongo hauwezi kuisha bana. Imagine kuna watu wengi walikuwa wanaamini kama Diamond Platnumz eti na Zuchu hawaendani. Lakini sasa hivi juzi wakati wametangaza kuachana, kina fulani walisikitika sana. Kuna watu walisikitika isee, hata sikuwategemea. Yani kuna watu nishawashuhudia wanaandika patusi kwamba Zari kumradhi, Zuchu na Diamond Platnumz hawaendani, labda Zari. Lakini sasa hivi hao ndio waliandika jumbe pale kwamba jamani msiachane, jamani mmeanza kupendezeana, jamani alo, jamani, yani jamani zilikuwa mingi sana bana. Da, kibongo bongo sijui tunahitaji unafiki bana. Una pepo yake. Yani ukiambiwa wewe mnafiki, basi believe me or not kwamba wewe utakuwa una pepo yako. Yani niamini mimi, unafiki utakuwa una pepo yako. Kuna watu bana wanapiga umbea sana. Lakini Diamond Platnumz na Zuchu wametuprove pia kwamba wao ni zaidi ya Jiga na Jizi. Unajua kibinadamu bana, kuna watu wanapenda kuona watu wanaachana. Hii hadithi ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu inatufundisha pia mambo mengi sana. Najaribu tu kurecall kile alichokiandika Zuchu mara ya mwisho alipotangaza yeye kuachana na Diamond Platnumz. Kwanza alimshirikisha mpaka Mwenyezi Mungu, akasema naomba unilinde, unisaidie kwenye maamuzi haya ninayoyafanya, kwa sababu mapenzi yako na energy yake. Mara nyingi nachukua maamuzi lakini najikuta nashindwa kusimamia maamuzi yangu, so God please help me. Lakini niseme tu maybe kweli Zuchu Mwenyezi Mungu alimsikiliza alichokiomba na akakifanyia kazi, ila kwa sababu Diamond Platnumz alienda kuomba radhi, ilikuwa ni ngumu kumkatalia kwa mara nyingine. Ikumbukwe Diamond Platnumz alienda kuomba msamaha Zanzibar, alimfuata Zuchu na ilikuwa sio kwenye simu tena wala kuandika Instagram, lakini alimfuata akamwomba radhi. Sasa unadhani Zuchu alikuwa na ujasiri wa kumwambia bwana, hata kama umenifuata front of majority mimi sikutaki? Unakumbuka jambo kama hilo ambayo kulifanya Wema Sepetu mbele ya public, yani mbele ya Kadamnasi ya kuomba radhi, alafu Diamond Platnumz bana mwanetu sio kinyonge. Diamond Platnumz bana alimkataa Wema mbele ya Kadamnasi. Wema alikuwa anamtunza Diamond Platnumz pesa mingi pale, zile tembo tembo nyekundu, lakini Diamond hakutaka kuzichukua. Sema kibongobongo wanetu kwenye pesa, halo, mimi naona kama ningekunja hivi, ningezichukua ningezikunja mkononi tu, alafu naendelea kukasirika vile vile hadi pesa. Yani unamkataa mtu mpaka pesa, mpaka jamhuri. Kwenye hili Diamond Platnumz bana alitakiwa ashtakiwe. Unajua huwezi kukataa pesa mpaka yani unakataje pesa mpaka mtu? Unamkataa mtu mpaka pesa, unamkataa mtu mpaka jamhuri. Kweli ilikuwa sio sawa bana. Hivyo tu mimi nimeamua nishare na wewe hii story nzuri iliyojiri wapendanao wawili walipohudhuria kwenye send off ya Mkubwa Fella pale, na wakiwa wamependezea kwa maana ya Kama inauma chomoa. Mimi naitwa Samba, ni Hot Chamber.
Touch of Register.